Ni mwanzo mzuri, na siku zote mwanzo unakuwaga mgumu, na vijana kama hawa kama wameamua kufanya kitu kikubwa hivi wenyewe, wanahitaji msaada wa aina yote kutoka kwetu kama sisi viongozi. Kwa sababu ukiwaacha kwanza wanakata tamaa, wanaweza wakashindwa wasifanye tena mwakani. Kwa pamoja na kwamba kuna changamoto, lakini lazima baadhi yetu tuwe nao, tuwabebe, tushirikiane nao, tuwatie moyo ili waweze kufanikiwa na zawadi hizi ziendelee mwaka na mwaka, na ziendelee kuwa kubwa na ziendelee kuwa na heshima zinazotambuliwa na taifa. Kwa hiyo naamini kwamba tutafika huko siku moja.
Na ungependa kuambia kitu gani washindi wa tuzo za leo?
Nilikuwa nasema tu wasibweteke kwamba leo wametambuliwa na kwamba haipaswi kuwa ndio mwisho, bado hawajafika kilele cha mafanikio. Kwa sababu bado ni vijana, wana chini ya miaka 30, bado maisha yako mbele zaidi kuliko nyuma. Kwa hiyo zawadi hii iwe chachu ya kupata mafanikio zaidi katika mambo wanayoyafanya.
Sijaona kipengele cha siasa hapo. Sijui wewe mwanasiasa.
Siasa, sisi siasa ni kila baada ya miaka 5 na tunaenda kwa watu wenyewe, unaelewa?
Au sio?
Kwa hiyo huko ndo watu ndo waamuaji, kwamba unaendelea kuwemo au unaendelea unaondolewa. Kwa hiyo sisi mashindano yetu ya siasa ni kwa wapiga kura na ni kutokana na kazi tunayoifanya. Kwa hiyo kwa kweli ndo hilo.
Asante sana.
Asante sana.